أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Faya ayuha almuslimun, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'ati. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha mastata'tum, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kadiri ya mnavyoweza. Ndugu zangu, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kutuneemesha neema nyingi nyingi ambazo tunatumia sisi na ni lazima tutumie ili tuweze kupata uhai. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, pindi mkiamua kudhibiti neema za Mwenyezi Mungu, mkiamua kuzihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala anazokuneemesheni, hamuwezi kuzidhibiti, kwa sababu kila dakika, kila wakati tunatumia neema za Allah subhanahu wa ta'ala mbalimbali. Ndugu zangu, hotuba yetu ya leo itazungumzia maadui wa wanadamu, aduwul insan. Wa'lam anna laka arba'ata min al-a'da, jua ndugu yangu kwamba hakika una wewe maadui wanne. Tahtaju an tujahida kullu wahida minha, unahitaji kupigana na kila mmoja miongoni mwa maadui hao wanne, na kama hukufanya hivyo basi inawezekana ikawa ni sababu ya kupata makasiriko ya Allah subhanahu wa ta'ala tangu ukiwa katika mgongo huu wa ardhi, halikadhalika na baada ya kuondoka katika mgongo huu wa ardhi. Ahaduha, moja miongoni mwa maadui hao, ad-dunya, ni dunia. Ndugu zangu, kwa pamoja na kwamba tunaipenda sana dunia, lakini tujue kwamba dunia ni adui wa Muislamu. Wahiyan ghadaratun, na hiyo dunia ni yenye khila, wa makaratun, na pia ni yenye vitimbi. Ukiishi katika dunia, jua kwamba hii dunia ni yenye khila, lakini pia ni yenye vitimbi.
Mambo mbalimbali yatakufika ukiwa kama mwanadamu na ukiwa una uhai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, fala taghurrannakumul hayatu dunya, isikudanganye nini uhai wa dunia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wamal hayatu dunya, haukuwa huu uhai wa dunia illa mata'ul ghurur, isipokuwa ni starehe yenye kudanganya, lakini pia yenye muda mchache kabisa. Kwa hivyo unapojisahau katika dunia au unapoishi ndani ya ulimwengu wa dunia, ujue kwamba dunia ni kitu ambacho kinadanganya, na hali ya kuwa dunia vile vile ni starehe za muda mchache. Starehe hizi utakaa nazo, baada ya muda fulani zitaondoka, ama utaondoka wewe, utaziacha starehe hizo. Kwa ile wajihadiha bizuhudi, na kupigana na adui huyu wa dunia, basi ni kuipa mgongo dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya hadithi al-Qudusi, ya bin Adam, ewe mwanadamu, ewe mtoto wa Adamu, innama khalaqtuka lil-akhirah, hakika si vinginevyo nimekuumba wewe kwa ajili ya akhira. Wa uridu minka amala al-akhirah, na napenda kutoka kwako matendo ya akhira. Wadaa dunia, na iache dunia, fa innaka lasta laha, hakika yako wewe hukuwa kwa ajili ya dunia. Inna dunya fanau, hakika dunia ni yenye kutoweka. Wa talabuha fanau, na mwenye kuitafuta dunia hal kadhalika ni mwenye kutoweka. Fa innaha ghararatu, hakika hiyo dunia ni kidanganyo. Wa anta maghrur, na wewe ndiye mwenye kudanganywa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuishi katika dunia hali ya kuwa kuchukua tahadhari kwamba hii dunia kwa alivyosifia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitu chenye kudanganya, lakini wewe unaishi ndani ya dunia hii ujue kwamba wewe ni mwenye kudanganywa. Kwa hiyo unatakikana uchukue tahadhari kwa kupigana nayo, kwa kujilazimisha kuyafanya yote aliyoahidi, aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaliyo mema uweze kuyafanya, lakini pia ujitahidi kwa nguvu zako, kwa uwezo anaokuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyaacha yote aliyoyakataza. Hili itakuwa ndio sababu ya kumkwepa na kumshinda adui huyu ambaye tunamzungumzia, na si vinginevyo ni hii dunia. Mwenyezi Mungu anasema, in kunta naima, ikiwa wewe ni mwenye kulala, fantabih min naumika, zinduka, amka kutoka katika usingizi wako, ufikirie mwanadamu, uangalie kitu gani kilichokupelekea hapa, halafu uweze kutekeleza yale yaliyokupelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vinginevyo ukijisahau na ikiwa utakuwa umelala usingizi ambao wapuzi, usingizi huu wa kuyaacha aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyatekeleza yale aliyoyakataza, basi hakika itakuwa wewe umefuatana na umekwenda sambamba na adui huyu, na atakupeleka katika sehemu ambayo haifai. Ndugu zangu, Huyo ni adui wa kwanza. Adui wa pili ni nafsuka. Adui wa pili ni nafsi yako. Wa hiya sharra al-a'dai, na huyo ni adui muovu. Lima warada ani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa lile lililopokelewa kutoka kwa Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ada aduwika nafsuka, adui wako mkubwa kabisa ni nafsi yako, alladhi baina jambika, ambayo iko kati ya mabega yako. Wal umru bisui, na inaamrisha uovu, nafsi inaamrisha uovu, adatuha, desturi yake. Nafsi, kila nafsi asili yake ni kuamrisha uovu, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaisifia akasema, inna nafsa la ammaratu bisui, hakika nafsi inaamrisha uovu. Liannaha khuliqat dhalimatan jahilatan, kwa sababu ya hiyo nafsi imeumbwa hali ya kuwa ni dhalim tena jahil, dhalim mjinga. Fa in lam tadrikuha rahmatullah, ikuwa haikupata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, wa fadlihi, na fadhila zake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tabaka ala jahliha, itabakia juu ya ujinga wake, wa dhulmiha, na udhalimu wake. Watakunu min hizbi shaitan, na utakuwa ni miongoni mwa kundi la shaitani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe. Ndugu zangu, nafsi ni adui mbaya sana wa mwanadamu, adui ambaye huwezi ukamwepuka. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza vita moja aliwaambia maswahaba, tumemaliza vita ndogo, imebakia vita kubwa. Maswahaba radhiallahu anhu wakataka kujua vita kubwa ni ipi, kwamba hii kupigana watu wakauawa, wengine wakatoka walemavu, hawana miguu, hawana mikono. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba tumemaliza vita ndogo, kubwa yao ni ipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema vita kubwa ni vita ya nafsi. Kwa nafsi haitaki ufanye mema, nafsi haitaki umwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote nafsi inapenda mambo ya starehe, inapenda yale ambayo yanakasirikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nafsi ndio inapenda mambo hayo. Watajarradu min talaiha ila al-isyan, na inapelekea nafsi kutii katika uasi. Wa mukhalifatu rahman, na kwenda kinyume na Allah. Mungu kaamrisha hivi, nafsi inataka ufanye hivi. Mungu kakataza hili, nafsi inakwambia fanya. Mungu kaamrisha hivi, nafsi inakwambia usifanye. Yani inakwenda kinyume kinyume na yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman atlaka inanaha, atakayeacha jitihada ya nafsi yake, atakayeacha kuifanyia jitihada nafsi yake ili iweze kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aliyoamrisha, na ili iache kuyakataza yale aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa sharikiha, basi huyo itakuwa ameshirikiana nafsi yake Fi fasadiha, katika kufanya ufisadi. Falaika ya akhi, ni ndugu yako, ni juu yako ndugu yangu, jilazimishe ndugu yangu, bijihadiha, kupigana na nafsi yako, mastata'ta, kwa kadiri anavyokuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa amma man khafa, ama yule ambaye ataogopa maqama rabbihi, kisimamo cha Mola wake, yule atakayeogopa kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaha nafsa anil hawa, na akaizuia nafsi yake kuepukana matamanio. Nafsi inapenda hivi akajilazimisha kuacha. Fa innal jannata hiya almawa, hakika mafikio yake itakuwa ni pepo. Na hayo ndio mafikio mazuri ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotupigania sisi ummati wake ili sote tuingie katika janna. Kwa ile tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki na atupe nguvu ya kupigana na maadui hawa ili we sababu ya kufaulu. Ama kwa haraka haraka, adui watatu ni adui wa kishaitani, shaitani wa kijini, na adui wa nne ni shaitani wa kibinadamu ambaye ni rafiki muovu. Ukimfuata huyo na yeye atakurukisha katika maovu yake. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuhan nas inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahil gharur. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ya'murukum wa iyaya bima amarakumullahu bihi min ta'atihi fa'ati'uhu wa anhaakum wa iyaya amma nahakumullahu anhu min ma'siyati fala ta'suhu. Wastaghfirullaha al-azim li wa jami'il muslimina wal mu'minina ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wana wale wenye kumcha Mungu kufuzu. Ndugu zangu, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kujitahidi kutekeleza aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nguvu zako zote, lakini pia na kujiepusha aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya hivyo utaondoka katika mgongo huu wa dunia hali ya kuwa wewe ni mwenye kufuzu, na pia utafikia katika mahala ambapo ni pazuri. Hal kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuweka katika sehemu nzuri. Ndugu zangu, tumwabuduni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala na tujitahidini sana kupigana na maadui wanne hawa tuliowazungumza katika hutuba ya kwanza, ili we ni sababu ya kupata radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Endapo hatukufanya jitihada yoyote, tutaisha alimradi kuishi. Ndugu zangu, tutapata hasara kubwa sana tukiwa katika huu ulimwengu wa dunia, lakini pia itakuwa tumejichumia wenyewe sehemu mbaya ya kukaa baada ya kuondoka katika mgongo huu wa dunia. Kwa hiyo kila mmoja apigane na maadui ambao tumewazungumzia hapa katika hutuba ya kwanza kwa nguvu zake zote, ili iwe sababu ya kuridhiwa. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki na nguvu, kwani hakuna anayeingia katika toa ya Allah ila ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأرض اللهم على خلفاء الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين.